Hello, hello, my beautiful people, of course, is your favorite guy Brian Nyandikaah. Niko hapa back on set kuwaletea umbea moto moto kutoka kwa oven yenyewe. So kama kawaida, before we start the show, please consider subscribing, like, share and also make sure leave your comment hapo chini. So last time mliona, najua naona watu wengi wanasema, "Oh, huyo si brother Miriam," mwingine anasema huyu ni brother Miriam. Tunataka kujua mbivu na mbichi leo hapa hivi. So nimeambia security waniletee huyu jamaa hapa tumsikize. Nataka leo wapatane na Susan mwenyewe na ikiwezekana wapatane paka na Peter hapo on set tujue ukweli wao kabisa. So security, niletee huyu jamaa. Ah, muachilie tu akuje. Yeah, haina shida. Kuja kuja.
What's up, man?
Ni aje buda?
Fiti.
Last time unatoroka unaniacha on set bro.
Ah, last time naye mlinishukishia jana.
Eh? Hapana bro, nilikwambia niko hapa buda, nimekuweka on air. Unaona? So
Ah, hizo vako za last time hazikunibamba.
bro, nilikukosea wapi for sure kusema tu kweli?
Kuna point tu ulifika, ukanifika kona.
Hmm? Acha nikwambie. Unajua mimi sijawahi rudi chini venye nirudi nikiongea na wewe. Unaweza uliza huyu brother huyu rafiki yako Dan. Sijawahi rudi chini. Nikipata mtu mimi nampeleka Nyayo House namfanyia ile kitu. Unaona? But wewe kwa sababu najua vitu umepitia bro, niliamua tu kwenda back to hapo tu kwa ground msee. Unaona?
Yeah.
Niongee na wewe nione kama tutaelewana. Alafu buda anafika place alafu unatoka unaenda bro.
Ah, itabaki tu unielewe.
Eh?
Itabaki unielewe.
Lakini ukufanya fiti nakwambia ukweli.
Hiza jo.
Eh?
Hiza jo.
So itakuwaje bro?
Kuna maneno, mimi niko fiti. Kung'ang'ana ng'ang'ana tuna maisha.
Security ameniambia uko ready, umesema unataka kuongea. Utaongea leo ama bado unataka tusumbuane pia hapo on set bro?
Kuongea. Kuongea kwanza mimi niletewe Susan.
Uletewe Susan. Ah, sasa unajua si ni wanaume, buda si ni wanaume. Mbona tusiongee kwanza sisi wenyewe?
Susan kwanza kuwe area.
Kwani Susan nini Susan mlikuwa mnafanyia naye?
Susan kwanza kuwe mtaa, ndio saa mimi tuelewane na wewe.
Susan tuliongea naye huko nyuma tukamaliza stori zake zote.
Mlikuwa na yeye?
Eh.
After tushabonga na yeye.
Ah, si nilikwambia tulikuwa tumemeet kitu kama a week ago.
Hakuna venye unaweza organize akuje.
Sasa si nishakupata.
Juu saa pia mimi siwezi amini. Unajua hata inaweza kuwa ni nyinyi mlimuua.
Zi
Inaweza kuwa hata yuko uhai alafu tena.
si nishakupata bro.
Ehe.
Sasa tuongee mimi na wewe, man to man bro.
Ah, hapana. Siwezi sikiza story yoyote kaa Susan yuko area.
Unajua unataka kunifanya nifanye kenye ambacho mimi sitakangi kufanya bro.
Ai, kaa Susan yuko hatuwezi elewana. Hatuwezi kabisa. 100% hatuwezi elewana.
Unataka kumwambia nimpigie simu, mwambie kwa simu.
Si kwa simu, ni muone macho kwa macho, aletwe mbele yangu. Mpigie hiyo simu mwambie akuje. Usimwambie atakuongea naye. Wewe jua venye utampigia mwambie akuje. Kaya atatokea, mimi na yeye story, hakuna story yenye tutasikizana.
Buda, si tunaongea story ya mimi na wewe na sister yako. Si ni sister yako tunataka kuokoa.
Sister yangu nataka kumuokoa ndio, si ndio?
Susan si amesha pre part yake ameshamaliza.
Hapana, mimi nataka kwanza Susan. Bila Susan hatuwezi sikizana, hakuna vile tunaweza sikizana. Bila Susan kuwa mbele yangu.
Buda, time zinaenda. Time inasonga bro.
Hata ziende, bado hata mimi naona masaa zinaenda bado. Tunaweza simama tu hapa, hawa watu wako wa kamera watumulike hata masaa yenye watataka. Kaa Susan hayuko, watachoka tu waende.
Si uniambie tu bro, kenye unataka kumwambia nitamwambia tu baadaye.
Ah, haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Nitamwambia baadaye bro.
Haiwezekani. Ah ah. Haiwezekani.
Na nisimleta hapo uanze vita.
Na sijui hakuna vita. Mimi kama ingekuwa ni vita ningekuwa nishagonga ama bouncer wako hawa.
Uko sure unawezana na wao?
Hawa. Hawa.
Eh.
Hawa mimi hakuna venye wanaweza nipeleka hawa. Ana ningekuwa na hawa watu wako wa kamera pia ningekuwa nimepita nao kaa kitu kingine.
Haya.
Kwa hivyo vita ingekuwa ni vita bado, vita bado tunajua.
Okay.
Eh.
Haya. Oya. Mfungulie, mfungulie akuje.
Kumbe mmekuwa mkimfungia hadi.
Ah, zi.
Ala, amekuwa area. Susan, mambo?
Poa.
Uko fiti?
Eh, niko poa.
Eh, ni aje?
Kwani amsalimiani?
Ah, salamu mingi za nini? Si nishamsalimia?
Susan ndio huyo hapa.
Eh, nimemuona. We Susan, rada ni gani? Mbona nasikia ni kama wewe ndio ukipeleka maneno yangu kila mahali kwanza.
Maneno gani sasa?
Huyu msee kuna story yenye nasikia ananipea pea huku na mimi sijui kunaendaje.
Wewe ndio mwenye unaona ni kama wewe ndio unaenda ukinitangaza tangaza huku. Last time ulinipigia tenje, kumbe ulikuwa unakuja, ulikuwa unataka kunianika kwa watu kaa.
Mi sitaki kukuanika. Chenye nilikuwa nataka ni tusaidiane tupate Miriam.
Sasa tusaidiane aje kwa kwenda ukitangaza story zangu, tunasaidiana aje?
Mi sijatangaza story zako.
Ah, hizo hazidai, hizo hazidai.
Sasa mi nitajua juu ndiye John. Kama ulitupima yule mwingine mpaka ulikuwa unaongea naye ukimuita John.
Huyu ndiye John.
Ha? Bado ameleta mwingine bado?
Alikuwa anaongea na best yako.
Nani? Dan?
Dan, yeah.
Susan, seriously?
Ah, wewe ndio ulituma Dan ukamwambia akuje to meet naye.
Bro, acha unajua unashtuka,
Sasa singeharibu. Mimi singeharibu
Huh?
unashtuka kitu unajua ni wewe ulifanya.
hiyo nini?
Unaona?
Wewe ndio
Acha kushtuka.
Okay.
ulitumana Dan akakuja.
Eh?
Sasa ningefanya nini? Si ningemuita tu John.
Sasa nitajua juu ndio John.
Huyu ndiye John.
Eh?
Yeye ndiye John.
Bro, yani hadi last time tukibonga naye hujaiamini mimi ndio John. Bado hujaiamini.
Ah, si umeniambia nikuletee Susan.
Umemleta ndio nilikuwa nataka kwanza tu nimuone.
Oh, we uliniamini, si tungekuwa tunaongea hapa vitu zetu basi, si uniambia nikuletee Susan.
Ndio nimemuona basi.
Oh, sasa basi pia mimi nilikuwa nataka kuconfirm kama wewe ndio John kutoka kwa Susan.
Sawa, confirm kwake.
Si huyu ndio epicenter basi.
Ongea na yeye.
Ah, wewe kuja hapa. Wewe ndio umeniambia nikuletee huyu.
Ndio huyu mimi. Ndio huyu amekuja.
Sasa unataka kumwambia nini?
Mimi nataka kumwambia mbona aenda akinitangaza tangaza huku nje.
Huyu anataka kukusaidia.
Aje?
Eh?
Ananisaidia aje?
Unajua ametafuta kutoka wapi bro?
Ah.
Eh?
Mimi hakuna Kenya najua. Hata sijui nyinyi ni watu wa KTN, sijui nyinyi ni watu wa Citizen. Hawa watu wako wa kamera ni watu wa channel gani hao?
Hawa.
Ndio nijue kwenye mnaenda kunianika.
Hawa achana tu na wao.
Ah.
Hakuna na mimi sikuaniki bro, niko hapa kukusaidia.
Ama mko pamoja na Susan?
Nani? Susan yeye alinitafuta bro.
Susan mko deal moja, hujaamua kunibetray.
Ah, mimi nilitafuta usaidizi. Si ati nakubetray.
Usaidizi gani?
Mimi nilitafuta usaidizi.
Eh. Tunasaidianaje?
Bro, hata
Huwa ananisaidiaje?
Wewe ungejua venye hata venye unatafuta hata na Peter.
Hai. Ananitafuta?
Anashinda kuninyonga nyonga hapa akikuulizia mahali huko.
unasikia sasa?
Ngoja, mnapatananga na Peter?
Alafu sasa unanileta juu.
Mnapatananga naye?
Si alionitafuta.
Mkapatana?
Eh.
Okay.
Unasikia bro?
Naelewa sasa.
Unasikia?
Aha. Mhm.
Unatafutwa msee. Unaona?
Wananitafuta.
Huyu kuja hapo mpaka kwangu kuja kunielezea hivyo mazee amefinywa sana.
Mm.
Unaona?
Ah ah, ndio hajui kunitafuta.
Wewe mwenyewe mmepatananga mpaka hakuna kenye umemsaidia. Hiyo time yote bado hujaendea sister yako bro.
Mimi?
Umemake step gani kwenda kuchukua sister yako?
Sister yangu. Mimi ndio hizo ni plans zangu.
Plan zako na umekuwa tu ukijificha kwa nyumba mzee.
Unajuaje nimekuwa kwa nyumba?
Si Dana aliniambia.
Umekaa tu
Dan wa ujinga akiwa na huyu wanafanana tu.
Susan hata yeye mwenyewe alisema.
Ah, kuna.
Umejificha bro, acha kukataa.
Dan na huyu wote wanafanana.
Si hata uliniambia wakati yenye nilikuja kumeet na wewe uliniambia bado uko kwa nyumba umekaa. Umejificha hutaki kutokezea nje.
Bro, kitu ya kwanza haujui place hiyo place iko. Unaona?
Eh, how do you know?
Haujui. Wewe mwenyewe uliniambia hapo ulitestify jana.
Hmm.
Yeah, ulisema hujui.
Okay.
Haujui si ndio?
Ehe.
Susan side yake pia ajui. Unaona?
Na sihitaji hata usaidizi yake.
So okay, kuna plan gani yenye unataka tukusaidie nayo hapa?
Plan yangu.
Eh.
Plan yangu mimi achaneni tuna mimi ndio najua venye napanga.
Unapanga nini msee?
Mimi ndio najua, mimi ndio najua.
Unapanga nini? Kujifungia kwa nyumba ndio kupanga msee?
Mbona nyi wote mnalia tu kufungiwa kwa nyumba?
Si ni ukweli? Si ni ukweli bro?
Kwani mmekuwa kwangu mkaniona nikiwa ndani ya nyumba?
Mbona unatumia best yako unataka ajiite John? Mbona umtumie?
Ai. Dan nimekwambia Dan na huyo wanafanana.
Unaogopa bro. Nikimuita hapo utaanza kusema hivyo.
Nani?
Nikiita Dan.
Dan mwenyewe?
Eh.
Kwanza anaweza mgonga vibaya sana huyo.
Umuonge kwa nini na ni best yako na amekuficha hiyo time yote bro?
Amenificha lakini mbona wananibetray? Nini waenda wakinitangaza huko nje?
Hawaja kubetray. Huyo jamaa nimemtandika paka kumtandika lakini bado ana insist anaitwa John. Kama si Susan alikuja angebaki tu kukaa John.
Hadi mmemtandika?
Huyu jamaa nimemuundanisha vibaya.
Na mbona mimi hamkunitandika?
Wewe unajua, najua kama wewe ndiye the main victim hapa, haina haja nikuchape bro na stress unapitia hapa ni mingi. Sasa tunasumbuania nini? Unaona? Na ulikamtu hapa na hapo ukaanza ukafunguka ukaanza kuniambia wewe ni survivor, unaona?
Mimi ni survivor. Eh, mimi ni survivor.
So kenye iko hapa ni bro, niko sure unataka sister atoke huko ndani.
Huh?
Unaona? Hiyo ni kitu niko sure nayo.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kenye iko ni ukuje chini tuelewane, tusaidiane vile tatu tuenda kumtoa huko ndani.
Mm.
Kwa sababu mi at least niko na watu wengi, niko masidi hapa nje unaweza tuma huko ndani.
Mm.
Unaona?
Mhm.
So kenye iko bro, uka tu open na mimi, uniambie tu ukweli wote.
Mhm. Mhm.
Unajua ulikuwa mimi ni CID bro.
Oh, uliniambia kwanza wewe ni CID. Okay, ehe, nimekumbuka.
Unaona? So naweza kuja, tunaweza enda paka huko bro, niko na watu wengi hapa nje.
Mhm. Mnaweza enda sasa mtajuaje?
Si unasikia? Sitaki kusema. Unajua tunaelewana kwanza. Ukiniambia ukweli nitakwambia kenye niko nacho.
Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Kenye niko nacho ni valuable sana kwako saa hii.
Kwa hivyo kuna kenye uko nacho, uko na ofa kwangu.
Si offer, hiyo si offer.
Mm. Mm.
Hiyo ni usaidizi bro. Mimi siko hapa ku exchange kitu na wewe.
Usaidizi. Mhm.
Unaona? Ni usaidizi nataka kukupea wewe.
Mm.
Unaona?
Unataka kunipa usaidizi?
Lakini wewe mwenyewe ukuje hapa ufunguke kwa sababu kenye uko nacho, eh?
Unanisaidia for free?
Mimi silipishangi bro.
Free of charge.
Free of charge. Nasikia uko na madola huko lakini mimi sitaki.
How?
Unasikia?
Dola niko nazo pia.
Hii ndio kazi mimi nafanya bro, unacheki?
Aha.
Hii ndio kazi nafanya. So mimi I don't do for money.
Sawa.
Niko hapa kusaidia. Ni sawa?
It's okay.
Niko hapa kusaidia. So bro, acha kusema story nusu ingine ukiachia nusu.
Naelewa.
Unaona? Nilikuwa nataka kumalize kila kitu. But unafika huko mwisho unaficha vitu zingine kwa nini?
Unajua unasema na ficha ni kama una rada Kenya na ficha. Kwani
Niko sure. Unajua nikikwambia kitu bro, wakati nilikuita hapa, hiyo story yote unaniambia, nilikuwa nishapewa na Susan.
hebu nipe clue ya Kenya story yenye unataka, hebu nipe clue juu sishikanishi.
Unaona? Nilikupea clue hapo ukatoroka.
Ah, ni story za last time.
Okay, tuende.
Ah.
Ni hapo ndo niko msee.
Usifanye tena nianze kuenda hadi.
Si hapana bro, uende kwa nini?
Ama bouncer wako anaweza nishika.
Zi, we tulia tu hapa.
Ah.
Mimi sitaki ushikwe ama uguzwe na mtu yoyote.
Eh.
Buda, mimi ni wewe nataka kusaidia.
Na uambe wakuwe na heshima kwanza.
We ukikuwa mzuri hawananga shida na mtu yoyote.
Wakuwe na heshima.
Hawananga shida na mtu yoyote.
Eh, wache kuniaras venye wananiaras.
So nitawakataza. Nitawakataza. So bro, niko hapa tu nakuuliza tu vizuri. Vizuri. Crown iko wapi?
Crown. Wewe bado akili yako iko kwa crown. Susan.
Si useme ukweli.
Unajua crown? Ni crown gani huwa anaongelea?
Ile crown yenye ulichukua kwa Abraham.
Huyu unamwamini?
Eh, mimi namwamini.
Umejua naye for how long?
Ni time, ni long time. Tumejuana tu for a while venye amekuwa akinisaidia.
Amekuwa akikusaidia? Sure. Si unajua wewe nakuaminia.
Mimi unajua mimi nilikuwa namfuatilia channel yake. Nikaona vitu zenye ana deal nayo pia nikimpea hii situation yenye mimi nilikuwa atanisaidia. Alafu nikamfuatilia, nikapiga simu hivyo akishika akikosa, alafu siku moja ndo akakuja kunitafuta. Alafu nikamweleza hii story, ndo sasa anafuatilia. Sasa we ni useme tu ile ukweli, alafu Miriam atasaidika.
Uko sure atasaidia?
Mimi niko sure.
Na akikosa kusaidia?
Niko sure juu mahali tumetoka ni mbali. Hatujaanza sahi.
Akikosa kusaidia the blame inabaki kwako.
Ni sawa, utani blame akikosa kusaidia.
Uko sure atatusaidia?
Eh, mimi niko sure atatusaidia.
How sure?
100% sure. Niko sure atatusaidia.
Buda, najua sijapata kesi kama yako wewe peke yako.
Juu mimi mahali amenitoa ni mbali.
Nimehandle cases mingi sana kwa watu wanateseka hapa, watu wengi sana. So hiyo ndio kazi nafanya. So unafaa kuniaminia bro. Unaona? Nimecome through sana kwako mazee. Unaona ni kitu nimefuatilia paka nimefika kwako. Unasikia? So kukuja paka kwako, jua nimepita long process sana kukufikia. Unaona? Unajua ulikuwa umejificha tu huku, unajua kama unaweza patikana. Unaona? So kufika kwako buda, si ndio sijakataa.
Ni kujileta nimejileta.
Unaona?
Ningeamua stokee hata mngenipata.
Atunge ni sawa, tungekuwa tunge kupata. Lakini unajua sister yako mimi whichever the case ningeenda kumuokoa, unaona?
Oh.
But so long as since uko hapa turahisishie kitu bro. Rahisisha please.
So natakaje?
Buda.
Ukweli gani? Ukweli si mimi nimekuambia ukweli. Crown sina.
Aki John unakataa wewe ndio huna crown.
Walai mi crown sina. Hiyo ndio ukweli niko nayo. Sina crown.
Unajua ukitoa hii crown tutasaidia Miriam. Aki unakumbuka tu maisha yenye ulipitia kwa ile nyumba Aki John.
Crown gani?
Aki bado utaukataa.
Crown gani? Wewe ushaona hiyo crown?
Aki John, ona Aki, ona John, Aki ona Miriam aliko.
Mdem hata hajaona hiyo crown. Hata mimi sijui anaongelea crown gani.
Buda.
Crown bado mimi sina.
Lakini crown unajua ni crown gani anaongelea?
Crown ilibaki kwenye ilibaki, mimi sijui kwenye iko.
Ilibaki aje na mimi nilikuona ukibeba. Na hata wewe mwenyewe ukaniambia wewe ndio uko na crown. Na ukaniambia umeenda umeificha kwa rafiki yako.
Crown sina. Sina crown.
Aki tafadhali.
Wow.
Kumbuka yenye maisha Miriam alikuwa anapitia pale ndani. Hata unakumbuka nikikuja na kupapasa nikitafuta Miriam ni yupi ndo nimuoshe. Alafu sasa unaona maisha yenye sasa utaki sasa aokolewe.
Sasa crown kama sina na kuokoana. Bro, crown sina.
Wewe unapenda Miriam.
Si ni sister yangu, ndakosaje kumpenda?
Na si tu hiyo crown ndo tuende tumsaidie.
Sina crown.
Alafu atasaidika aje ukikataa kama una crown?
Sasa mi sina crown, mnataka nidu? Nijibadilishe nikuwe crown?
Unajua bro, paka nimekosa kitu cha kuambia walai.
Sina crown. Sina crown.
Aki John, upendi sister yako, upendi Miriam.
Ah, stori za kuingiza sister yangu usingizia hapo. Crown tu, si tuko kwa story ya crown?
Na sio crown ndo itaenda kusaidia Miriam.
Crown sina.
Ukitoa hiyo crown Miriam ataenda kutoka hapo.
Bro, hata wewe najua unajua, najua unajua kabisa.
Ah, mnanibamba.
Aki Miriam aliko bado anaendelea na kupiga zile nduru ulikuwa unasikiza akipiga. Alafu bado ndo huyu hapa unakataa.
Yaani wewe bado hizo story bado unaongea.
Sasa tutamsaidia aje?
Bro, crown sina. Crown sina. Na sijui mnataka niwaambie mara ngapi. Sijui mnataka mimi nijibadilishe crown. Crown, mimi sijui crown sina, na hiyo ndio kenye naweza waambia. Sina crown.
Sasa ulikuwa na plan gani ya kwenda kuokoa sis wako?
Sis wangu. Hiyo ni my personal life.
Buda, Dan alituambia uko na crown.
Nimekwambia akili ya huyu na Dan zinafanana.
Buda, Dan hawezi kuwa mshenzi akuje tu atupee mawe hapa ka crown.
Yaani watu wa kuanikana hawa.
Eh?
Hata watakuja kuanika.
Ni sawa, mimi acha wanianike, unaona? Ndio nakwambia bro, tupe tu crown buda. Hiyo peke yake ndo nataka kutoka kwako. Zingine utuachie, mtakuwa hapo uone vile tunaenda paka tuokoe.
Na kama sina.
John, imagine hata time tulipatana mara ya kwanza uliniambia uko na crown. Tukapatana tena, nikakupigia tena simu badala ukuje ukatuma Dan. Dan akaniambia crown bado iko. Alafu venye nilikutana na wewe juzi ukaniambia nini? Crown uko nayo na umeificha kwa Dan. Alafu bado ni wewe hapa huyu unakuja kukataa. Tutasaidia aje Miriam haki tafadhali?
Buda, tuzima hapa ndo sema ukweli.
Sasa kama nimeificha kwa Dan, si muende kwa Dan.
Na si utoa wewe ndio uko nayo, si unajua mahali iko.
Dan aliwaambia anajua kwenye iko.
Alisema ajui, alisema uliingianga na box kwa hiyo nyumba, ajui hiyo box uliweka wapi.
Niliingia nayo na si muende muangalie huko kwake. Juu story ya crown mimi sijui hizo ni story gani mnaniuliza, mimi sijui.
Susan, hebu ongelesha boys.
Sasa mimi nitamwambia nini haki?
Ongelesha boys.
Ona John, Miriam anaendelea na kupiga nduru kwa ile nyumba. Na ukitoa hii crown tutaenda kumsaidia. Tafadhali na kuomba. Acha kuchukulia mzaa. Tunataka kwenda kusaidia Miriam.
Bro, unajua kenye iko najua ni kutuamini, ni kuniamini uniamini.
Aki.
Hiyo ndio kitu najua iko ndani yako sasa hivi. Nataka tu uniamini for once buda. Niamini for once.
Wewe unaamini mimi ni John?
Eh, sasa naamini wewe ni John.
Unaamini?
Yeah, naamini wewe ni John.
Oh, asante.
So ndio nakwambia niamini for once bro. Najua kitu umeshikilia kwa sababu ninaweza kuwa tu sister yako. Ndio maana hutaki kuipeana. But sasa ukikaa nayo itasaidia nini mzee? Itasaidia nini ukikuwa nayo tu hapo?
Okay, acha niwaambie ukweli. Crown niko nayo, lakini siwezi wapea. Hiyo ndio fact.
Mbona huwezi tupea?
Crown niko nayo. Ndio nimekubali. Si mko mnataka nikubali?
Ah, si ati tulikuwa tunataka tukubali.
Nimekubali.
Wewe sema tu kutoka kwa roho, crown uko nayo.
Crown niko nayo, lakini kuwapatia ndio siwezi wapea.
Mbona usitupee crown bro?
Hiyo ndio imeshikilia life ya sister yangu hivi. Hiyo ndio imeshikilia life ya sister yangu hivi.
Ndio tunataka kutumia kupata sister yako bro.
How?
Okay, wewe ulikuwa na plan gani?
Plan yako ni gani?
Plan yangu. Sasa siwezi kueleza hapa hapa, watu watakuwa wanatenda waangalie maybe sasa kueleza plan yangu hapa. Wewe plan yako ilikuwa gani?
Mi plan yangu ilikuwa niende nitafute Abraham. Abraham anipatie sister yangu na nimpatie crown yake.
Unadhani Abraham ni Ngoja.
Lakini nyinyi siwezi wapea.
Utamtoa wapi wa Abraham?
Ngoja, unadhani Abraham ni mjinga?
Wewe unajua hiyo nyumba kweli?
Okay, utamtoa wapi Abraham?
Abraham mwenyewe niko 100% anatafuta hiyo crown.
Ndio, ni sawa.
Niko sure anaitafuta.
Sawa, anaitafuta atakupata wapi?
Na kama amenipa, kama nyinyi mmenipata, pia atanipa.
Mimi nimekupata through Susan. Na Susan si ati mimi nilimtafuta, ni yeye alinitafuta bro. Unacheki?
Okay.
Susan alinitafuta. Unaona? Mimi singempata. Unaona? So ukisema ati Abraham sijui nini atakutafuta, atakutoa wapi?
Sasa mimi hiyo ndio ilikuwa plan yangu. Wewe plan yako ni gani?
Ah ah, wewe utapata aje Abraham wewe?
Mko na better plan?
Niko na a very good plan for sure. A very good, wewe jua tu hivyo bro.
Plan gani?
Niko na plan fiti sana. Unaona?
Sijui mbona siwaamini, lakini yenyewe
Si ati unaamini wewe?
Aki, Aki.
crown nayo ikifika kwa story ya crown
Buda, najua imeshikilia maisha ya sister yako.
naona nikaa tu tutasumbuana, lakini Kenya naye nimekubali vizuri sana crown niko nayo.
Hatuwezi sumbuana bro.
Niko nayo. Mimi ndio najua penye niko.
Umekaa nao for more than one year bro. Na haijakusaidia.
Lakini hata
Si basi utupee tufanyie kazi mzee.
nikupatie.
Eh, mimi nipe.
Wewe unajua madhara ya hiyo crown? Wewe unajua madhara ya hiyo crown?
Ni gani hiyo? Mimi sijui.
Hiyo crown umeniambia Dana alikwambia nilileta nini kwa hiyo nyumba?
Ulileta box na ulikuwa na pesa.
Hebu ungemuuliza kama hiyo box nishaifungua. Hiyo box nimekuwa nayo lakini siwezi ifungua.
Shida ni gani?
Kama as long as wewe yani amuyuko related na wale wazee. Amuyuko yani kama unakumbuka wazee fulani nilikuwa nakwambia story fulani last time. Unawakumbuka? Wenye walikuwa wanaingia kwa room ya sister yangu.
Director nizumie mtu eh?
Wenye walikuwa wanaingia kwa room ya sister yangu. Hao wazee hao fulani. Hao sasa hao peke yao ndio wako na nguvu ya kuangaliana na ile crown.
Ni uona kwa nguvu.
Inaaminika hiyo crown ukifungua kama wewe si mmoja wao, unaweza somehow kuwa mad, unaweza kuwa blind, yani huwezi jua, lakini kuna venye lazima itakuwa affect. So wewe sijui ni nini hiyo unalilia.
Mimi nasikia tu naililia tu, nasikia tu nicheke.
So bro, ukiwa nayo itakuwa imesaidia nini? Okay, uko nayo for more than a year, imekusaidia nini?
Mimi kenye imenisaidia nayo, plan tu yangu ni kuokoa sister yangu. Hiyo tu, that's all. Nikipata sister yangu ni hivyo.
Buda.
Lakini bro yenyewe uelewi ile crown. Wewe uielewi kabisa kabisa.
Wacha basi nikwambie.
Hey.
Unaona vile niko hivi?
Eh.
Kuna mtu niko naye hapa ndani. Niko na Peter hapa.
Peter ni nani?
Eh?
Peter ni nani kwani?
Hujui Peter?
Peter. Peter, Peter. Sijaisikia jina kaa hiyo. Peter ni nani?
Ajui Peter?
Ah, huyo hajai muona. Si alikuwa amefungwa macho.
Okay, Peter alikuwa boyfriend wa huyu huko ndani.
Ngoja.
Peter ni mmoja wa wazee wenye walikuwa wanaingia kwa hiyo room.
Nani wazee wenye walikuwa wanakuja kwa room?
Huu ni wizi.
Ata alikuwa nani kwake?
Alikuwa boyfriend wake.
Boyfriend wake?
Eh.
Si mnaweza nifanyia favor moja?
Favor gani?
Mniletee tu Peter.
Sasa ndio nakwambia pia nifanyie favor, nipe crown.
Hai. Wewe kwanza niletee Peter. Huyo kwanza ndo mwenye anaweza nipeleka penye sister yangu wako huyo.
Sasa unaona nani ako na better plan kati ya mimi na wewe?
Mimi na wewe. Hapa ni tusaidiane, hakuna mwana anasaidia mwingine.
Si ndio nakwambia tunasaidiana bro. Unanipea crown, niko na mzee mmoja hapa ndani.
Sasa ndamiaje kama nikikupea utampelekea aende nayo?
No, ngoja.
Haizi mpelekea. Haizi mpelekea.
Utaaminiaje? Nyi bado mmewekana
Unajua nimemfinya siku ngapi bro?
Sasa mimi sijamfinya, si ungenipea chance hata mimi nimfinye kabla nikule tuongee story ya crown.
Si ndio nimekuita hapa.
Wewe design ya kumfinya vizuri, wewe hata hujamfinya wewe. Wewe hata hujui kumfinya. Na alikuwa boyfriend ya huyu?
Kwani unajua huyu ajulia stories za unga wapi?
Ngoja. So tukiwa huko ndani ulikuwa into a relationship. Na wazae.
Nilifanya kujiforce ndio nipate clue ya kutoka nje.
Fake.
Bro, so nasikia hata hiyo story mimi sikuwa najua. Walai. Hiyo story hata sikuwa na dada yake.
Sasa ndio nakwambia bro, tunataka crown.
Hii ni mara ya kwanza nimesikia.
Tukipata crown, tuko na Peter, tutapata sister yako.
Nileteni Peter.
Eh? Sasa utaleta crown.
Crown. Itakuwa ngumu lakini.
Itakuwa ngumu tena aje? Buda niko na plan.
Itakuwa ngumu kidogo.
Juu Peter anataka crown, unaona? Peter anataka crown, unaona? Anataka crown, arudi huko ndani akuwe kiongozi. Unaona? So nataka tutumie Peter kujua place iko wapi.
Okay, let's make a deal. Unipatie Peter, nikupatie crown.
So nakupatia Peter umuue.
Sasa itasaidika aje?
Unajua jamaa anamjua. Unataka kumfinya, nitakupea time.
Mimi nataka tu kwanza kumfinya. Nimfinye tu kiasi.
Eh?
Eh.
Nitakupea time. Kenye iko ni wewe ulete crown, nitakuonyesha Peter.
Ehe. Okay, crown ndakuja nayo.
Unajua tukiwa na crown na Peter ndio tutasaidia nani?
What's your plan? Sawa, crown ndakuja nayo.
Miriam.
Lakini niko sure aje uko na plan ina work? Juu hata moja niambia, mi plan yangu nimekuambia venye nilikuwa na plan.
Utaona bro. Hiyo ingewaka, hata wewe unaona ingewaka.
Mimi hujaniambia.
Juu ungepatana na Abraham in any way. Unaona?
So nikuulize kwanza. Ulipataje Peter?
Peter alikuja akitrace huyu, akimtrace, akimtishia anataka kumrudisha huko ndani.
Eh.
Mimi nikamshika, nikamleta hapa nikamfungia.
Okay.
Unaona?
Okay, I understand sasa.
So kenye iko hapa ni bro, nataka hiyo crown.
Tumeelewa.
As soon as possible nataka hiyo crown. Ataka ni leo, nataka hiyo crown.
Tutapangana mimi na wewe, crown nitakuletea.
Ni sawa?
Lakini si mbele ya kamera.
Ni sawa.
Eh.
Ni sawa.
Crown itakuja lakini bora tu pia usini betray.
Buda.
Hapa hakuna vitu za betray.
Siwezi.
Hivyo tu.
Ni sawa?
Si ndio? Mi bora usini betray.
Na Peter nataka mpatane na yeye.
Watapata na Peter.
Eh.
Sasa hata ungemleta hata saa hii basi. Kama hata ni saa hii.
Saa hii. Saa hii.
Hata kama ni saa hii ungemleta.
Sasa sitaki akuje, nataka Eh?
Na vile nasikia joto.
Unajua anakujua bro na amekuwa akikutafuta for so long. So anakujua.
Sasa ndio nataka nione.
Unataka kuona?
Juu hata mimi sijai muona uso.
Uje muona uso. Ni mamask tu.
Ah, tu sina kwamba alikuwa kuja amejifunika. Mimi hata simjui. Hata sikuwa ajua Peter. Si wewe ndio umenielezea.
Eh, ni kweli.
Sasa nataka sasa nimuone hivi nione huyu ni mzae mgani anaweza ingia kufanyia sister yangu design kaa hiyo, ni kaa yeye ana mtoto.
Okay.
Unacheki?
Yeah.
Yeye ana react ni kama hata ana mtoto mdem bana.
Ni kweli.
So hiyo ndio machungu niko nayo na huyo mzae. Niletee tu huyo mzae.
Wow. Hivyo tumeelewana, crown unaniletea. Bro, hiyo eh?
The two of us. The two of us nje ya kamera.
Nje ya kamera.
Bas.
Hivyo iko sawa?
Hiyo iko sawa.
Uko ready?
Bora usinipeleke hivi.
Mimi si bro.
Mimi sitakupeleka hivi. Nime make mind.
Trust me. Trust me.
Lakini Pia usinipeleke hivi.
No, so unaona Susan ako tu sawa, hakuna kitu amefanyiwa chochote. Unaona?
Yenyewe naona hana dent.
Unaona hana dent.
Mmemchunga poa sana.
Ndio hiyo nakwambia. So mimi ndio kazi nafanya msee. Uniletee crown tujue vile tutapata sister yako.
Ngoja kwanza. So Susan bado unabaki naye?
Ah, Susan ako free, anaenda place anaishi, nimemtafutia place anakaa.
Oh.
Eh. Mimi sikai na yeye.
Okay, sawa. Sawa.
Ni sawa? Tuko pamoja hapo.
Iko poa.
Tunazima hapa tunaendia kitu saa hii. Tuelewane tu. Tunazima hapa tunaendia kitu saa hii.
Haina noma. Bora watu wa kamera waache kunimulika.
Ah, kuna hata kumulika.
Haina noma.
Ni sawa.
Nje ya kamera tutaiendea.
Bro, speak hapa tuanza kunipima.
Tutaendea crown. Si mimi nimekuambia, I'm a man of my words. Nishakwambia crown tunaendea.
So guys, wacha nifuatane na huyu jamaa nione kama ananipima ama atafanya venye tu amesema. Kenye nataka tu kutoka kwenyu kama kawaida ni mniombee maze, kwa sababu umesikia madhara ya hiyo stuff. So mimi lazima nichukue crown, lazima niokolee sister huyu jamaa, ndo moyo wangu usettle maze, kwa sababu hii story nimeitoa mbali sana, siwezi fikia hapa alafu niache. So guys, mimi nataka kuimalizia hapa, lakini kama kawaida hapo chini kuna subscription button, kafinya hapo, like, share, wacha comment yako hapo chini, niambie unaonaje, ni trust you jamaa nipewe kitu ama niachane na hii story kabisa. So anda hapo kwa comment section hapo chini, make sure andika comment yako hapo chini, nitaiona na nitaisoma na nitajua cha kufanya. Najua nyinyi ndio macho yangu maze. So guys, kama kawaida, I will see you in a bit.